Zangu nasema tena shalom kwenu. Nimebarikiwa sana, nimekutana na mwanasiasa hapa EMMA MATSHORO kama vile mnavyomjua, ila kuna mambo fulani imenistua mie, na kama kawaida yangu nikiona kitu lazima najifunza. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana kwake leo, na kabla sijakwambia nilichojifunza kwake, acha tusikie. Karibu mheshimiwa.
Asante tena kukutana na wewe tena.
Haleluya. Sasa unaweza ambia watu jina tu, ujipresente kwanza.
Jina langu Emmanuel Matsoro, EMMA MATSHORO wenyewe anajua kujina EMMA MATSHORO, na niko architect hapa Goma.
Ah, safi sana. Karibu sana mkuu wangu mheshimiwa. Niseme hivi sasa, ilikuwaje kusudi ukutanane na mie hivi kabisa mpaka unaniambia tuikale sehemu tunakula tunakunywa, ninashangaa. Nini kilikugusa mpaka ukapenda tuonane?
Unajua kulikuwa kitu moja, mimi nilikuwa maisha yangu siende tena sana kabisa kanisani juu na watu wamezania huyu mtu aende kanisani tena. Juu nilienda kanisani sikuweza kupata mahubiri na nitushe. Alafu sasa nilifika kanisani dimanche, niliona kameme na sana mtu anahubiri huyu kiana huyu, kwanza wanatuonesha kiana moya. Nasema huyu kiana huyu anamtosha tena wapi huyu? Eh? Sasa mimi naona sasa nilianza unaanza ubiri unasema ah, mbona unasema vitu ya maana sana. So nikasema no, ifo tukutane naye kisha na njoo tunapata okazi ya kukutana naye.
Da, nashukuru sana. Yaani alikuwa kanisani pale nilikuwa nagonga sijue. Kumbe mheshimiwa yuko mle ndani, alafu akaona akanialika hapa na kweli nimekula sasa nashukuru Mungu. Sasa ninachojifunza kwake ni mambo mawili. Nataka tuisikie. Ni mwanasiasa anagombea, anaposti ile candidat député national. Sasa sikia mambo mawili ambayo nimejifunza mimi kama vile mtumishi wa Mungu. Cha kwanza ni hiki. Papa Emma, kama kawaida ya maisha kuna kupata na kukosa. Na hapa mnaenda sasa kuingilia mambo wazi. Sasa utalichukuliaje ile jambo la kushindwa? Ukishindwa ndio litarajia kuona vinaishiwe, utaikamata ile kitu wakati ukishafanya madepense, kuna watu umesaidia, na sasa ukikosa kweli unafanya nini?
Unajua hii kitu tunaingia ndani uchaguzi ni kitu kama match ya football. Kama kuna kushindwa, kuna kuweza na kuna kunini. Alafu kama unashindwa kuna mtu mwenye ameweza. Kama unaweza kuna mtu mwenye ameshindwa. Alafu sisi tunasema tutaitika kila result itatoka. Juu wanasema ushukuru Mungu kwa kila jambo. Tutashukuru kwa kila jambo. Juu kusema hatuseme tutashindwa. Tunajua kama tutaweza kwanza. Me tukishamaliza hivi vitu yote kisha pita, tutashukuru Mungu tena na tuambie watoto wa Goma kama.